Joka la ajabu la kutisha, laitikisa, laiogopesha na kuishangaza Dar es Salaam. Habari za muda na wakati huu, mtazamaji wangu wa Limo Media. Kama unavyofahamu fika kuwa kazi yangu mimi ni kukuletea wewe yale matukio na habari zote pale tu zitokeapo. Sasa, ili wewe unazipata kiurahisi kwenye simu au kompyuta yako, tafadhali hakikisha umesubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii. Kisha itakuja kengele, hakikisha unaibonyeza pia. Habari ya kushangaza, kuogopesha na kushtua ambayo imetufikia punde ni juu ya joka linalodaiwa kuonekana maeneo ya Dar es Salaam na kuwa tishio kubwa kwa wakazi. Kama tunavyojua, nyoka, joka, chatu au aina ya jamii yoyote ya nyoka ni adui mkubwa wa binadamu. Kwani kwa nyoka wadogo huwa wana sumu kali ambayo kama akikung'ata basi unaweza kupoteza maisha, na kwa majoka makubwa na machatu ni maadui kwa binadamu, tena adui mkubwa, kwani yanaweza kukumeza na kukupotezea maisha kabisa. Hivyo, kutokana na uadui mkubwa wa binadamu na wanyama wa jamii ya majoka, ni wazi kuwa joka haliwezi kuishi maeneo ya makazi ya watu, na vile vile binadamu hawezi kwenda kuishi maeneo ambayo labda ni porini wanapoishi majoka. Hivyo ni kitu cha kushangaza kusikia joka kubwa linaonekana maeneo ya Dar na kuwa tishio kwa wakazi, ikisemekana baadhi yao wakilichukulia hili swala ni la kishirikina. Kwenye habari kamili ni kwamba Dar es Salaam patashika nguo kuchanika, ndivyo unavyoweza kusema kufuatia joka linalodaiwa kuwa ni la ajabu kuonekana mara kwa mara kuzua taharuki maeneo ya Kinondoni Shamba jijini Dar. Kwa mujibu wa shuhuda, joka hilo linalosemekana kuwa ni aina ya chatu linadaiwa kuonekana kwenye bwawa kubwa linalozunguka eneo hilo la Kinondoni Shamba. Yaani hili lijoka ni la ajabu, maana linatokea likiona mtu mmoja, ila wakiongezeka tu linatoweka kimaajabu, alisema mmoja wa mashuhuda. Akizungumza na chanzo chetu cha habari hivi karibuni, bibi aliyejitambulisha kwa jina la Priscilla Mari ambaye anaishi jirani zaidi na bwawa hilo alisema amekuwa akiishi maisha ya hofu tangu amshuhudie kwa macho yake huyo akijirusha kwenye maji baada ya kuibua kichwa chake nje na kukirudisha bwawani. Unavyoniona mimi hapa, siwezi kukaa nyumbani kwangu hapa peke yangu hata siku moja. Kama wajukuu zangu hawapo na mimi naondoka, sikai kabisa, na nimekuwa nikiogopa sana kila ninapokuwa nyumbani kwangu hapa, maana sasa nimekuwa kama mkimbizi. Naogopa hata kwangu na wala taa usiku hatuzimi kabisa, alisema bibi huyo. Akiendelea kuzungumzia nyoka huyo aliyedai kuwa ni wa ajabu, bibi huyo alisema awali katika bwawa hilo kulikuwa na vyura wengi wanalia kutokana na maji hayo, lakini sasa hivi hakuna vyura, hivyo wanahisi nyoka huyo atakuwa amewala vyura hao na ndio hawasikii kelele zao. Zamani kulikuwa na vyura sana, wanalia usiku kucha, lakini toka nimuone nyoka huyo hakuna chura hata mmoja. Bwawa liko kimya kabisa, kitu ambacho kinazidi kuniogopesha, maana kama kamaliza vyura atakuja nyumbani kwangu sasa aingie ndani, alisema bibi huyo. Bibi huyo alisema aliwahi kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wake, ambapo walifika kwa watu wake kuangalia, lakini hakuna kilichofanyika. Hakuna kilichofanyika hata kunyonya haya maji yaishe, hata kama watamuona wajue jinsi gani ya kumuua, lakini wapi, alisema bibi huyo. Mmoja wa wajukuu wa bibi huyo anayeishi naye nyumbani hapo alijitambulisha kwa jina la Allen, alisema hata yeye alishamuona nyoka huyo akiwa kwenye maji akitikisa magugu ya kwenye bwawa hilo, ambapo baada ya kumuona alitoka mbio na kwenda kumuita bibi yake, na waliporejea hawakumuona. Chanzo chetu cha habari kilifika mpaka katika ofisi za serikali ya mtaa wa Kinondoni Shamba na kuzungumza na mwenyekiti aliyejitambulisha kwa jina la Chau George Timbuka, ambaye alikiri kuwa wameshapata taarifa hizo na wakatoa taarifa kwa mamlaka ya wanyama. Alisema baada ya kutoa taarifa kwa mamlaka hiyo na mamlaka hiyo kuahidi kushughulikia, yeye na maofisi wenzake walienda mpaka eneo kushuhudia. Ni kweli bibi alikuja na kutupa taarifa hizi na mimi nilizifikisha kwa mamlaka husika, kisha nikaenda mpaka sehemu yenyewe na kuangalia mazingira ya pale. Hivyo bado Tunalifanyia kazi na tutalipatia ufumbuzi hivi karibuni, alisema mwenyekiti huyo. Mtazamaji wangu, kwa upande mwingine ni swala la kushangaza na kuogopesha, kwani joka hilo linadaiwa ni kubwa, na kama ni kubwa basi inaaminika linaweza leta madhara kwa wakazi wa eneo husika. Tunaamini baada ya taarifa kufika kwa wahusika basi watalifanyia kazi swala hili kwa wepesi na haraka zaidi. Naitwa Rehema Kavishe nilikuletea habari hii na hii ni Limo Media. Asante.